Na semina yetu kwa ajili ya nguvu ya agano la damu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tulikuwa tunapambana sana kujiuliza, kwa nini nimeokoka na bado nimeokoka nalala na njaa? Kwa nini nimeokoka vaa yangu ni ya taabu? Kwa nini nimeokoka kuishi kwangu ni kwa taabu? Kwa nini nimeokoka bado Biblia inasema nitabariki uzao wa tumbo lako? Kwa nini ile andiko halitimii? Ahadi kwenye Biblia ni nyingi, tatizo liko wapi? Tulikuwa tunazungumzia agano la damu na tuliongozwa na mlango ule, kitabu kile cha nabii Ezekiel, mlango ule wa 35 mstari wa 6. Tulikasema hivi, mara nyingi katika maisha ya mwanadamu damu ina tabia ya kufuatilia. Tukasema unaweza ukakaa hapa ukaokoka na umeokoka miaka mingi na unanena kwa lugha, lakini bado kuna sehemu umebanwa. Nikasema ndio maana utakuta mtu ameokoka yupo kanisani, lakini kuna mambo ya zamani yanamfuata, kuna asili ya zamani inamfuata, na kuna tabia hazitaki kutoka. Nikasema mara nyingi inawezekana agano la damu limekuja vibaya. Nikasema haikuanza tu leo, ilianza tangu zamani. Nikasema turudi kwenye mazingira ya ulimwengu wa kawaida kabla hatujaokoka. Tukasema kuna vitu ambavyo vilifanyika kama agano la damu, na lile agano lilikuwa linafanya kutupa uhalali wa kuwa katika familia, uhalali wa kuwa katika ukoo, katika mazingira yale. Haleluya. Tukasema kitabu kile cha Ezekiel 35 mstari wa 6 unasemaje? Changamka basi. Si uchangamke sasa.
Ezekiel 35 mstari wa 6, Biblia inasema, basi kama mimi niishivyo, asema Bwana Mungu, nitakuweka tayari kwa damu,
Nitakuweka tayari kwa damu,
na damu itakufuatia.
Na damu itakufuatilia,
Ikiwa hukuichukia damu,
Ikiwa ukiichukia damu, basi damu itakufuatilia.
basi damu itakufuatia. Mstari wa 7, hivyo ndivyo nitakavyofanya mlima Seiri kwa ajabu na ukiwa,
Kwa
kwa ajabu, kuwa ajabu na ukiwa, nami nitakatilia mbali, nao mtu apitaye.
kuwa ajabu na ukiwa. Sasa tukazungumza hapo, na siku ile ya kwanza tulikuwa tunazungumza sana, tukaangalia eneo hilo, na eneo hilo lilitusumbua. Tukaangalia kwa nini tumeokoka, kwa nini tumepiga 40, kwa nini tumepiga 50. Kuolewa ni kwa mbinde, hata harusi ikija kwenu yani kwa mbinde. Haleluya. Nikasema hivi mara nyingi, bado wawili, nikasema mara nyingi ili agano la damu linaweza likatumika kwenye kizazi cha kwanza, cha pili, cha tatu na cha nne, kama vile ambavyo agano lako na Mungu linafanyika kwenye kizazi cha kwanza, cha pili, cha tatu na cha nne. Haleluya! Kwamba agano la Ibrahim lilimtetea Ibrahim, likaja likamtetea Isaka, likaja likamtetea Yakobo, likaja likamtetea Lawi. Haina tofauti na agano ambalo kwenye familia zetu au kwenye maisha yetu tulilifanya. Mzee anaondoka anamwachia jamaa msala, huyo anaondoka anamwachia jamaa msala, huyo anaondoka anamwachia jamaa msala. Ndio wewe ambaye umekaa kwenye kiti leo kwamba hujui uende kushoto wala kulia, familia inateseka, watoto wanateseka, kama ni kukabwa unakabwa, kama ni kufukuzwa unafukuzwa. Wakati mwingine hatuna hata makao juu ya nchi. Siku iliyofuata tukawa tunadili sasa na kisasi cha damu. Tulikuwa pale, damu nitakulipiza usipoikataa nini damu. Tulipokuwa tunazungumza pale, tukasema ni rahisi sana, watu wengi wamekamatwa kwenye eneo hili, kwa sababu unaweza ukaniambia mimi nimeokoka, lakini bado sijashiriki mila na desturi za kwetu, lakini bado huyu mama Swai alipomzaa mtoto alimuita jina la babu yake, alimuita Jina la bibi yake, akamuita jina la shangazi yake. Kwa hiyo huyu mtoto lazima atakuwa amebeba sehemu kule. Tukaenda mpaka pale aliposema, na alimuita mtoto huyu jina hili kwa sababu nalimzaa katika nini? Uchungu. Nikasema tunaweza tukamwona Samuel anatusumbua, kumbe hatujui kama aliitwa jina la baba. Nikasema jina lako lina mahusiano makubwa au linaweza likaleta maumivu kwenye maisha yako. Pointi kubwa iliyokuwa imebeba eneo hilo ni kisasi cha damu. Tukasoma Lawi 19:28, Yeremia 48:37, Samueli wa pili 14 mstari wa 11, Zaburi 9:12. Msomaji wangu atanisomea kile kitabu cha Wafalme wa Kwanza mlango wa pili mstari wa 33. Alafu tukaenda tena Waamuzi 9:24, tukaenda tena Ezekiel 23:37, tukaenda tena Wafalme 9 mstari ule wa 26, tukamaliza na kitabu kile cha Ezekiel mlango ule 16 na mlango wa 16 mstari wa 6. Hiyo ni wiki iliyopita. Kumbuka tupo kwenye semina tunamaliza leo jioni. Tulikuwa tunazungumza nini? Unashangaa bado roho za ulevi zinapatikana kwa Pentekoste. Sasa tukaja pointi nyingine ambayo ndio nasimamia hapo leo kwenye agano hili, kwamba ndoa nayo ni agano. Kitabu kile cha Mithali 29 mstari wa 3.
Apendaye hekima humfurahisha babaye,
Apendaye hekima humfurahisha babaye,
bali ashikamanaye na makahaba
ashikamanaye na makahaba.
hutapanya mali.
Hapo katika vitu ambavyo vimesumbua watu wengi, hata tunapopita kwenye maisha tunayopitia, sehemu kubwa ya familia au wazazi wetu walitapanya mali kwa sababu ya kushikamana na nani? Na makahaba. Huyu jamaa ameoa huyu, sijakuagizia, wanaishi, wanakaa pamoja, wamezaa watoto watatu wanne. Huyu jamaa anakuja anakutana Diana, njoo. Nataka nikuonyeshe mfano hai kabisa, alafu upeleke nyumbani kwako, alafu ndio utajua, lakini usiende kuleta ugomvi. Anakutana na Diana. Cuthbert Moyo hapa, ili ni agano, aliweka agano, mimi nitakuwa na wewe, nitakufa, nitakuzika na wewe utanizika. Anapokuja kugeuza moyo, unakimtazama Diana. Kumbuka, akimtazama Diana kuanzia chini, unakuta ndiye kagharamia. Kumbuka, nyumba ndogo haiendagi kwa mama Asha kusuka, inaenda saluni. Hawavagi wigi, wanasuka, wanaenda saluni kwa nani? Kwa Selina. Anaweza kumremba masaa 4. Gauni wewe unapambana na dela, huyu anapambana na gauni la kutungua dukani. Wewe unapambana na Big G Tandika, yeye anavaa kiatu cha kuchukua dukani cha 70,000 80. Wewe unakaa tu na mkunja, njoo. Ngoma iendage hivyo. Lakini huyu baba amevunja agano, huyu baba ameharibu agano, ameweka agano na makahaba. Hayuko hivyo, ndio maana namwamini. Anapokuwa huku, ujue kwamba chochote ikipigwa simu tu atabadilisha mwelekeo. Alikuwa anakuja Yombo, anaenda Mbagala. Na wewe uko tu baba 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 baba, kuku bata kuku bata. Mwanangu, hiyo haifai. Kuna mahali unatakiwa kwenda. Mwambie jirani yako hapa lazima kieleweke. Mwambie jirani yako usilete kuku na bata. Mwambie hapa tunahitaji uso kwa uso, jino kwa jino, mpaka yao wajulikane yuko wapi. Haiwezekani wanakula vyetu bure. Lazima ndoa yetu na iheshimiwe na watu wote. Haiwezekani wewe.
Ili akose amani. Kwa ukija huku kutapana umwa, kila siku hapana magonjwa, si unahamisha majeshi. Kwani unafikiri kile unachoumwa ni shetani? Mwingine sitazame kwa hasira. Haleluya. Huyu anahitaji kitanda, huyu anahitaji andazi, huyu anahitaji chapati, huyu anahitaji nini? Sambusa za nini? Za viazi. Ngoma huku jamaa anapeleka mayai, ngoma huku jamaa anapeleka nyama, maini. Maana huku hawezi kupeleka mchicha.
Ezekiel 16:33 Biblia inasema, watu huwapa makahaba wote zawadi, bali wewe unawapa wapenzi wako wote zawadi zako.
Hapo ehe, hapo watu huwapa makahaba nini? Lakini hujawahi kuona wababa hawezi kurudi nyumbani kwake hata na mkate. Akijitahidi sana siku hiyo kanunua mchicha pale Tandika akaja nao. Ndio mama anasema haleluya. Huyu mtu anakuwa hawezi kutoka, hawezi kutoka, hata watoto wenyewe kutoka ni mbinde. Mimi nakwambia baba wengine tumewafungia watoto wetu kuolewa. Mimi nakwambia kabisa, au watoto wetu kuoa. Tabia yetu, mwenendo wetu, matendo tunayotenda. Hata binti akisema nimepata mchumba, nani? Mzee Massawe. Hey, huko unakuolewa, baba mwenyewe huko mtaa wote anajulikana kiwembe. Haya, ni wewe binti atakubali tena? Tubadilishe tabia. Tumeokoka ndio. Unaweza ukaokoka asili haijaongoka. Yaani asili, mtikise mtu mwambie asili. Na kuna wamama wengine asili haijatoka, wako kanisani bado roho ni ile ile, haiangalii upande mmoja. Matokeo yake ndio unasikia kwenye familia hii wanakuwa wanajinyonga, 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 kumbe kuna kapepo kametupwa. Maana yake wanachogombea ni kikibanda kimoja kilichopo. Nikuulize swali, yule ana watoto watatu kule nje, huyu ana watoto saba hapa. Nani kuna mtu na wewe una nyumba moja, yule si anahakikisha amewamaliza hao aje akae? Hii ni lazima usimame kama wewe. Mwambie ndio maana upo, mwambie ndio maana Mungu amekuacha. Mwambie unatoa hesabu kwa ajili ya watoto wako, unatoa hesabu kwa ajili ya ukoo wako, unatoa hesabu kwa ajili ya uzao wako, unatoa hesabu kwa ajili ya wale wanaokufa kabla ya wakati. Alishakufa, sema tu imebakia kivuli. Najua nahubiri injili ngumu sana, yaani ni ngumu sana, na hata Alfred asingehubiri hii, angemwambia Mungu badilisha huu ujumbe haustahili, lakini hapa leo ndio unastahili. Anasema na mtu azinie na mke wa mtu mwingine na mwanamke azinie na mtu mwingine, hawa wanastahili kuuawa. Nilikuwa natazama tu, kwa nini Mungu maisha yetu yamekuwa hivi? Kwa nini Mungu hata watoto wetu wapate upenyo? Tukakuta chocho zilizidi hapo katikati, huko nyuma tulikotokea. Sasa kama amesema uuawe, si bora aliyekufa kuliko maisha tunayopitia? Mimi nakwambia jamani, samani, Biblia ni hiyo hiyo, limeandikwa hivyo, halijaandikwa? Si limeandikwa? Maanake kila mtu akiweza kutulia akasimama kwenye agano lile la ndoa, asizini wala asiende kushoto wala kulia, mimi nakwambia baraka zitaambatana naye. Sasa baraka zinatoka wapi hapa? Wakati mpaka wakati mwingine unashangaa mama kafa, nani baba kafa, ndio mama analetewa watoto. Mama analia mara hizi, akiangalia huku kuna mwingine kaja Unyango, mwingine Unyaro, mwingine Massawe, naye kaja. Yule baba lazima, yale mama lazima afe.
6:32 Biblia inasema, mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa, afanye jambo litakalomwangamiza nafsi yake.
Sasa hapo kama mtu azinie na mwanamke hana akili, na azinie na mwanamume ana akili? Aha. Anasema mtu azinie na mwanamke hana akili. Hana akili. Mtu asiye na akili anaitwa nani? Sio taira.
Msukule ni jina zuri zuri, ni taira. Kumbuka huko alafu anasema afanye jambo la kumwangamiza yeye na nafsi yake. Na siku hizi ukizungumza dhambi kanisani unaonekana hujaokoka. Bado na injili ya kizamani zamani, acha iwe. Utakuja kututafuta huko. Kwa sababu hatuwezi kukwepa. Yesu hakuleta tu magari, hakuleta nyumba. Alisema enendeni ulimwenguni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina langu. Alafu anasema sehemu nyingine akasema alafu na nini na mengine nini na mengine mtazidishiwa. Maana yake Gilbert huyu jamaa kupata nyumba ni mazidisho, kupata kingine ni mazidisho, kuolewa ni mazidisho. Agizo kuu ni kuwafanya watu kuwa wanafunzi wa Kristo. Siku moja niliwahi kuambia, nikawaambia mtu anaenda tu anataka kuingia guest. Hivi Alfred ananiona hayupo, Masawe hayupo, Chaula hayupo, alafu anaingia. Lakini amesahau kote, ameangalia, amesahau kuna jamaa hapa asinzii wala halali. Yeye kakaa tu anamtazama. Muulize jirani yako, mwambie dhambi sio kitu cha thamani. Mwambie inakuangamiza nafsi yako. Ezekiel 16:32.
Mke wa mtu azinie akaribishaye wageni badala ya mumewe. Anasema watu huwapa makahaba wote zawadi, bali yeye huwapa wapenzi wako wote zawadi yako, na huwapa rushwa ili waje kwako upande zote.
Huwapa rushwa, yaani unatumia hela ambayo ungempa mkeo, ungempa watoto wako, ungempa huyu na yule. Na mimi nakuambia kabisa, na ninyi nawaambia kama kanisa, lazima uangalie mtu wa kuongozana naye. Nataka nikushauri, Kimaro amekuja Golgotha, Pallangyo amekuja Golgotha, kila mmoja anakuja kwa wakati wake. Unahitaji uwe na msimamo na Mungu wako, hiyo itakupeleka mbali. Hili ndilo la mwisho, kitabu cha Mithali 31 mstari ule wa 5.
Usiwape wanawake nguvu zako,
Anasema usiwape wanawake nguvu zako,
wala moyo wako usiwape wale wa uharibuo ufalme.
wala moyo wako usiwape wale waharibiwa ufalme.
Mstari wa 4 anasema, Ee Lemueli, kunywa mvinyo hakuwafai wafalme.
Hapo anasema hakuna mvinyo hakuwafai wafalme, yaani hata sisi hakutufai. Nikuulize swali, mimi ninakaa na mama mchunga, tuko wawili tukipatana, ninaweka password kwenye simu yake, kupokea password, kutuma message au kusoma message password. Nisaidieni tu hapa. Tazama jirani yako, inawekwa ya nini? Unajua hata wewe mumeo ashakupiga changa la macho, wewe hujui tu. Wewe unabaki hodi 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 wapi? Yaani kila mtu alafu anaweka sheria. Siku hizi kuna wababa wanaweka sheria. Simu yako usiguse, yangu usiguse, na yako usiguse. Sawa, wewe mama huyu anakuweka mkwara, wewe una mambo mengi. Jamaa anachanja mbuga. Sometimes bwana tutoe hizi password kwenye simu ili ikae huru. Yangu pokea na yako pokea. Hiyo ndio neema ya Mungu. Tusilete sheria kwenye kazi ya Bwana. Tumeokoka, tunahitaji kuwa huru. Unataka kuniambia mwili wako na simu kipi cha thamani? Maanisha, maanisha, maanisha.
Neno hili kwamba Mungu ananiambia nikwambie, mimi ni Mungu niliye karibu, wala si Mungu niliye mbali. Mimi ni Mungu niliye karibu, wala si Mungu niliye mbali. Oh, inua mikono yako juu tu. Oh, oh, oh. Unani ajili ya mtoto huyu? Unani kwenye miguu hii? Unani wewe? Achia maisha ya mwanamke huyu, achia maisha ya mama huyu, achia mikono ya mwanamke huyu, achia familia yao, achia uzao wao. Jiachie. Naona nguvu kubwa kwenye ulimwengu wa roho. Wachungaji wameweka mikono juu yako. Wachungaji wameweka mikono juu yako. Watu wa Mungu wameweka mikono juu yako. Wazee wa kanisa ni watumishi wa Mungu. Ninaona ndani ya moyo wako kuna mabadiliko yatatokea. Yatosha uonevu, yatosha. Yaachie, kuna mizimu inakatika. Ewe mzimu wa kabila la aina yote, ewe mzimu wa ukoo wa aina yote, ewe agano la damu uliofanyika kwenye maisha ya watu hawa, natangaza achia. Yes. Kama usitazame jirani yako hapo ulipokaa, moto unatembea. Endelea kukaa kwenye uwepo wa Bwana. Kuna wengine wanatamani kukimbia, kwa maana iko nguvu inatembea, kwa maana iko nguvu ya moto, iko nguvu ya moto, iko nguvu ya moto, iko nguvu ya moto. Oh! Oh! Toka! Agano la damu, agano lolote la damu, agano lolote lililofanyika kwa njia za kichawi, kwa njia za kishirikina, na kuambiza lile jina kutoka mahali ulipozaliwa na vunja ile roho. Ondoka, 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 ondoka. Sura yake, sura yake, kaiachie, kaiachie, kaiachie. Msaidie tu baba hapo, bado hawatamweza huyo. Yeye shente. Wewe mwanamume mwingine aje huku, changamka hapo, wenzako wanazidiwa nguvu. Kuna neno la kuharibu, kuna nguvu ya kuharibu, kuna nguvu ya kuharibu. Mwanangu, hakuna chochote kitakachosimama mahali popote ulipo, na kila roho ya kuzuia toka. Nina hukumu kila aliyekuhukumu. Haya, ondoka, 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 ondoka. Endelea naye wewe. Pambana, ni roho. Ni wakati Mungu yuko kazini. Ni wakati Mungu yuko kazini. Ni wakati Mungu yuko kazini. Mwanangu, roho yoyote iliyosimama kwako haitafanikiwa kamwe. Inua mikono yako juu. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unaye. Oh, imba wewe, wewe ni Mungu wetu. Yes, Lord. Unaye. Wewe ni Mungu unaye. Sema Bwana Yesu. Sio uko hapa mbele, wewe funga macho yako, endelea kulia na Mungu kivyako. Sema Bwana Yesu, ipo kamba iliyopita kwenye miguu yetu, na lile agano la damu limekuwa fimbo ya kunipiga, na linasimama kwenye madhabahu hii. Madhabahu hii ikapigane, ikapigane na Ile ndoa ya kipepo iliyofanyika kwenye maisha yako. Toka, ondoka, achia maisha yako. Kila mzimu wa haya. Changamka, changamka. Shika mkono. Toka! Ondoka, ondoka, achia maisha yake. Achia maisha ya ubinti. Come on. Ndoa ya kipepo. Achia. Ndoa ya kipepo. Saila. Pepo. Pepo la Mungu. Ondoka, ondoka, ondoka. Umevaa shati nzuri, hutaki kuitumia. Pepo, toka, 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 vunja, vunja hiyo ndoa pepo. Toka, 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 toka. Neema ya Mungu ikasimame mwanangu. Toka! Kila eneo ambalo limekamatwa, maisha yako yatafunguliwa. Hiyo sasa kila. Toka! Uchungu wa moyo. Mungu akuweze. Changamka, tuchangamke, pambana na hizo roho. Pambana na hizo roho, tuwai, tuwai, tuwai. Endelea kumwambia Mungu akufungue. Mwambie Mungu kama unavyofunguliwa walioko mbele. Mwambie Mungu anifungue. Mwambie